Anaitwa Liza Mayo, ni meneja wa mgodi huu wa Shibaranga Gold Mine. Mgodi wetu umeanza toka mwaka 2020. Eneo hili lilikuwa chini ya mtu mwingine Mozart. Kabla sisi kulikuwa na mtu anaitwa Mozart, ndio sisi na sisi ndio tukaingia. Kwa hiyo tumelikuta eneo limechimbwa, ili eneo lote lilikuwa na mashimo mashimo tu. Kwa hiyo baada ya mgodi sasa leseni kurudi mikononi mwetu, cha kwanza tuliingia gharama ya kufukia yale mashimo yote, kuhakikisha usalama unakuwepo katika maeneo yote ya mgodi. Baada ya kufukia yale mashimo na matrecha mengine makubwa yalikuwa maeneo hayo yote tumeyafukia. Baada ya hapo ndio tukaanza kupanga maduara kama ambavyo yanaonekana. Tunajitahidi kwa sababu kwa kidogo kile tunachokipata tunajitahidi pia tuna mahusiano mazuri na vijiji ambao wanatuzunguka. Tuna vijiji vinne hapa. Na kijiji cha Shibaranga, Nyabroro, Shibumba na Kaboha. Kijiji cha Shibaranga pamoja na uzalishaji wetu mdogo tuliweza kujisimamia kama mgodi, tukawajengea zahanati. Zahanati tulijenga kwa asilimia 70, 60 mpaka 70. Asilimia 30 na wao ndio waliweza kumaliza, lakini mgodi ndio ulisimamia asilimia kubwa. Shibumba pia tumewapa huduma hizo hizo za kujenga zahanati, tumechangia matofali, simenti tunawachangia. Kaboha hivyo hivyo, kuna sekondari ya kata pia tuna michango mikubwa tu sisi kama mgodi, na vijiji vingine kama Shibumba pia na wenyewe tumeweza kuwachangia kidogo kidogo hivyo hivyo. Kwa hiyo katika uzalishaji wetu tumetengeneza mazingira ya tusiwe sisi kama sisi. Tunapata kidogo kidogo ndio, lakini na wao wale ambao wanatuzunguka na wananeemeka kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wa ajira, mgodi umeweza kutoa ajira kwa asilimia 80 kwa vijana wa maeneo haya. Lakini sio haya, tuna maeneo mengine. Kwa sababu asilimia kubwa tunatumia watendakazi wetu hawa hawa maeneo haya. Kwa hiyo ajira ni kubwa. Katika changamoto tulizonazo hapa ni changamoto ambazo zinatupelekea wakati mwingine uzalishaji kuwa duni, ambapo tunaiomba serikali hii ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan itusaidie tuweze kupata umeme karibu, tuweze kupata sana umeme. Tukishapata umeme tunaweza tukajipanga kwa vitu vingine. Hatua tuliofikia tumeweza umeme, nguzo zimeshafika hapa na nyaya, ila sasa wanachodai ni kwamba transformers zina changamoto, meters zina changamoto, umeona. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi tuna karibu miezi 6 umeme nguzo za umeme zimefika hapa, lakini bado hawajatuachia umeme. Dr. Doto Biteko ambaye ni waziri wa madini, tunamshukuru sana kwa sababu kama wachimbaji wadogo na wakati, maana si bado kwanza ni wadogo, tunamshukuru sana kwa sababu anatuwekea mazingira ambayo hata sisi wadogo tuna uwezo wa kufanya kazi zetu bila bugza, bila shida yoyote. Pale penye shida mara nyingi tunaona anatoa maelekezo. Kwa hiyo kama juzi juzi hapo katikati tu madawa ya uchenjuaji yamepanda sana, lakini tuliona alijitahidi kusimamia, kutoa maelekezo mpaka sasa hivi walau kidogo tuna. Kwa hiyo tunamshukuru, anajitahidi kutuweka karibu na pale ambapo mtu anaweza katoa kero zake anasikilizwa kwa ukaribu. Ni mwepesi wa kufika katika eneo ambalo lina shida shida. Mimi binafsi na viongozi wenzangu tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mama Samia Suluhu kwa sababu ametuwekea mazingira mepesi ya utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo kwa upande wa serikali kwa kweli tunaneemeka sana kwa sababu tuna zile huduma ambazo tunahitaji kwa upande wa serikali tunapata kwa uwepesi. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Kwa majina naitwa Edward John Kilamara alimaarufu Lampard, ni meneja mgodi Ifugandi Gold Mine ulioko wilaya ya Nyang'hwale mkoa wa Geita. Kwanza kabla ya kukata leseni, pindi tunachukua mgodi huu tunakabidhiwa mgodi huu ulikuwa upande wa Lashi. Upande wa Lashi mgodi huu tumekabidhiwa mwezi wa 7 mwaka jana tarehe 20. Mgodi huu pindi tunaochukua ulikuwa kidogo una hali mbaya sana kimaduara. Unaona? Mgodi huu baada ya kukabidhiwa tumeanza na ufungaji wa matimba. Kwa maana hiyo sasa hivi hapa tunaendelea vizuri na ufungaji wa matimba na watu wameitikia wito kwa ajili ya ufungaji wa matimba ili basi tuendelee na kazi kama kawaida. Unaona? Kingine nachoshukuru kwa serikali kwa sababu bila ushirikiano na serikali basi labda mgodi tungekuwa tumeshastopisha, aidha labda ungekuwa labda umeshaumiza watu. Nashukuru sana serikali Mama Samia akiwemo sana sana na waziri wa madini Dr. Biteko kwa sababu anasimamia vizuri sana sekta hii ya madini. Kwa maana hiyo hadi kufikia hapa kidogo, yani hali sio mbaya sana ya mgodi wetu, ufungaji kidogo unaendelea vizuri. Na sasa kidogo tuko kwenye asilimia hata 70 hivi ya ufungaji wa matimba. Eneo la mgodi wa Ifugandi sana sana hapa mgodi wa Ifugandi kuna ajira za watu karibia watu 200 na kitu. Maana ndio ambao wamepata ajira kupitia mgodi huu. Changamoto kwa sasa ni upatikanaji wa matimba wa miti. Miti sasa hivi imekuwa ni adimu sana, watu wanafuata mbali sana miti ya kufungia maduara ambayo ni matimba. Hiyo ndio changamoto ambayo ni kubwa sana.